Mkono, lakini wewe mpaka uweke mkono. Kumbuka wamepewa na Mungu wafanye hivyo, na wewe umepewa na Mungu ufanye hivyo. Wote tuko sawa. Mungu anatoa baraka zile kwenye mikono ya watu, kila mmoja anampatia jinsi anavyojua. Kuna wengine ambao kivuli chao tu akipita namna hii watu wanaanguka chini kule, nguvu za Mungu zinatembea. Hatuwezi tukang'ang'aniza wote tufanane. That's not God. Mungu anatoa kila mmoja anampatia kwa utaratibu wake. Kuna wakati ambapo Mungu anatumia kwa staili nyingine, alafu anasitisha, ananitumia kwa staili nyingine kwa wakati mwingine. That's God. Na wana halali. Kuna mwingine ambaye anasema kwamba watu labda waombewe kwa namna yote ile, chukueni maji muende. Sitaki kuzungumzia hiyo. Siwezi nikaona kama wamekosea wao, ila hao wasiofanya ndio wamepatia. Imeleta tofauti iliyo kubwa sana. Unaweza ukafika sehemu ukaambiwa kwamba tunajua mnaendelea vizuri sana, lakini haumuoni Askofu Dau kwenye lile eneo lile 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 eneo lile, na ukawa na mimi unaendelea tu na mimi ya kwamba ngoja tu nijipe moyo nimalize na shughuli. Sio wewe, lakini level mpya. Ghafla wanakwambia usifanye hiki, usifanye hiki kutokana na mtazamo wao. Au umeingia kanisa kwambia nenda ukasali pale ni pazuri, lakini muwe macho. Sema, sawa dada, nasikia mmetangaza na ushirika, lakini ungerudi tu kwenye kanisa, lakini muwe macho. Macho. Nisiwe mtu, niwe macho. Mwili wangu mzima ukiwa macho utanivumilia wewe, usitanikinge. Niambie niwe macho, usidanganye. Ghafla anakuambia fanya hivi, usifanye hivi, kwa sababu mtazamo wao na kutokana na aina ya maono ambayo na wao walipewa na Mungu, wanaweza wakadhani kuwa kila mtu mwenye maono anatakiwa naye awe na kiwango au afanye vile vile, kwa sababu mimi nimepewa na Mungu kwa viwango hivi. Sasa mtazamo wangu utahitaji kila mmoja apewe kwa mtazamo huo. Hapo ndipo kosa lilipo. Naweza nikawa humu ndani na baadaye nikakuta kuna watu wanaotenda kazi kwa maono chini yangu, lakini wamekwenda kwa uwezo mkubwa kuliko mimi, au wamekwenda kwa uwezo tofauti kidogo kuliko mimi, lakini unaoleta utukufu. Kinachohitajika ni hekima, maarifa ya kupenyeza kazi ya Mungu iende na unyenyekevu wa hali ya juu. Lakini wote tunakuwa na lengo ile ile ya kujitahidi kwamba tulete utukufu kwa Mungu. Nataka nimalize muda sina. Lakini pia ni muhimu sana kuwa makini, kwa sababu mtu anaweza akapewa maono mazuri na Mungu kisha akatoka nje ya mstari na akadhania ya kwamba bado yupo kwenye mstari. Sasa hili ni muhimu sana, tuwe nalo makini, kusikiliza ushauri sahihi ambao Mungu anaweza kuwatumia watu kwako, hao hao ambao hawakuwepo wakati Mungu anakupatia maono mazuri, ili usije ukatoka kwenye mstari. Nitoe mfano, wakati naitwa, Mungu hakuniambia kwamba watu wamalize ibada saa 9. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuniambia, lakini nilikutana na watu waliotoa mawazo yao. Kwa sababu unaonaje ukimaliza ibada saa 6, saa 7? Unaonaje? Hawakuwepo wakati naitwa tangu mwaka elfu mbili sijui na ngapi, 1997, 98, 97, hawakuwepo. Wanakuja kuniambia leo jambo hili kwenye mwaka 2019. Alafu nalipokea. Lakini they were not there. Hawakuwepo. Walitumia hekima gani kusema na mimi? Je, walipiga tu kale, wewe bwana unaweza kazi, lakini mimi siogopi kukwambia. Mimi unajua huwa siogopaki watu. No, hawakufanya hivyo. Walijua namna ya kuingiza wazo. Mtumishi wa Mungu, jambo lako hili ni zuri, pole sana, kiti kile kimevunjika. Sijakwambia uangalie nyuma, unataka kununua kingine. Bwana asifiwe sana. Mtu mwenyewe anayegeuka haraka, hakuna ndugu yake aliyemwambia kwamba twende kanisani. Umekuja mwenyewe, sasa unamwangalia nani twende wakati hujaja na mwingine.
Kama ulikuwa umemwacha mkeo nyuma, unasema labda ni mke wangu. Kama alikuwa ni mume wako, unasema labda ni mume wangu. Sasa unaangalia nyuma, nani yako?
Utakapobadilisha tu ikawa saa 7, huyo sasa napigwa maneno na Ibra. Utashangaa tutakavyoleta watu mbele za Bwana.
Ngoja nijaribu. Kwani kuna shida gani kujaribu? Mzee Wilson, kuna shida gani kujaribu? Na mimi nikasema kumbe je, basi Ibra tuone. Baadaye wakakutana sema eti baba bwana amefanya ile jambo sasa tutaka tufanye kazi ya uinjilisti. Labda ndio maana leo kuna zidisho kule nyuma. Hebu niongeze tena siku zijazo. Haleluya.
Kwa hivyo lazima uwe makini, ushauri unaopewa na watu pia usiukatae, usiupuuze wanaokupatia watu. Jaribu kuangalia kutengeneza kama unaweza ukajenga.
Kwa hivyo sikataiga mashauri ya watu nyumba, hata kama wako nje naweza nikasikia mashauri yao. Na wewe pia una kila sababu ya kusimamia mambo fulani, lakini pia ukawa tayari kusikia mashauri watu wanashauri nini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Wa kutokuoa wala kuzaa mtoto. Yeremia aliitwa kwa wito huu wa kutokuoa wala kuzaa mtoto, wala sio kwenye wito huo ambao sisi wengine tumeitiwa.
Lakini Mungu alimuita Yeremia wito wa kutokuoa. Unajua Yeremia tuna historia ya mke. Yeye aliitwa kwenye wito wa kutokuoa na akaitwa kwenye wito wa kutokuzaa mtoto.
Na watu hawakumwelewa
kwenye ule wito. Umeitwa je? Kweli kabisa. Hii ngoma hii unaiacha hii. Eti mimi bwana nasikii kabisa, yani mafuta hayapo. Kwa kuwa na mdada eti aisee mimi. Hivi mnajisikiaje? Eti aisee acha mchezo. Hii kitu hujaijua Yeremia. Sasa inakuwaje? Kuoa eti acha kabisa. Ni kama kumwambia padri ya kwamba padri, nikwambie ndugu yangu, kuoa kuna raha yake. Padri anakuambia wewe hatuowi. Tena unajua anayemwambia ni shehe. Shehe anamwambia padri, padri acha mchezo. Sisi tuliooa shahe tena tutosheki, tunaongeza mpaka wanne. Shahe kuna utamu hapa. Alafu naye padri anamgeukia shehe, anamwambia shehe, acha mchezo, kwenye nguruwe hapa kitimoto hapa panaita.
Kwa hivyo padri anajivunia utamu wa nguruwe, lakini shehe anajivunia utamu wa wanawake wengi.
Bwana asifiwe sana.
Kila mmoja amepewa kwa namna alivyopokea na alivyofundishwa, akasema kwamba ili uwe mzuri fanya hivi
ili uwe mzuri. Ndio maana wamekuja wengine wanasema Sabato ndio dini nzuri, wamepewa ground hiyo, na Biblia inazungumza hivyo. Na ukienda upande wa pili inaniambia kwamba mimi niliyesimama siku ya leo, siku ya Bwana. Na siku hizi wa Sabato wameanza kupungua na kupiga hizo kelele, wanapiga wachache, maana inakuwa kama inawaletea ukakasi kidogo. Nimesema Yeremia
aliitwa kwenye wito wa kutokuoa wala kuzaa. Watu wasio kwenye wito huo
hawakumuelewa.
Mimi nimeitwa wito ulio tofauti na nililolelewa mimi. Watu wanaoniona kwenye wito huu wanaona kwamba sijafanya vizuri, hawanielewi. Mungu alimuita Nabii Isaya wito wa kuvaa magunia na kutembea bila nguo wala bila viatu kwa miaka 3. Watu hawakumuelewa, hawakuweza kumuelewa, lakini yeye aliitwa wito wa miaka 3.
Na hii miaka 3 Nabii Isaya alikuwa amevaa magunia.
Miaka 3 Nabii Isaya alikuwa anatembea bila nguo wala bila kiatu, no shoes.
Mpaka wa hivyo siwezi, sikuitwa hivyo. Kwa hivyo tufunue
Mimi nianze kutembea kwa miguu wazi kama alivyoitwa Isaya. Kila mmoja ameitwa kwa utaratibu wake. Yeye Mungu wake alimwambia kwamba ukitembea kwa miguu wazi utachomwa miba, yani ndio upako unaongezeka. Lakini mimi huwa nikivaa kiatu namna hii, ndugu zangu, ndio upako unachemka. Na tumeachana. Na mwingine amekuja sasa anaitwa Dr. Owuor, huyu wa Kenya. Watu wanapiga kelele, kwa nini navaa magunia? Mimi sitavaa. Na hata alipokuja Tanzania hapa Bukendo alisema tuvae magunia. Mimi sikuvaa magunia kwa sababu sikuitwa kwa wito wa kuvaa nini. Lakini yeye Mkenya kwa sababu ameitwa kwa wito wa kuvaa magunia na amepata washabiki wanaosema tuvae magunia, sina sababu ya kumpinga. Wananipingia nini hao mababa zetu wa Musoma? Kama nimeitwa kuvaa magunia, watanifuata watu wanaosikia sisi tuvae magunia pamoja na mtumishi. Na watu wengi, na hakuna siku yote nitakayorusha jiwe nikisema wengine hawajaitwa. Sitaweza kufanya. Na waona kama wamechukua upande huu. Na sisemi haya yalikuwa ni ya Nabii Isaya ya magunia. Kama yalikuwa yameandikwa yanaweza kufanyika, lakini wakati naitwa Mungu akuniambia kwamba Dao, akasema na baba, nakuita. Unaniita ndio. Nenda ukaanze kanisa uliite Bonde la Baraka. Sawa. Alafu nenda ukafanye hiki na hiki. Sikuambiwa gunia. Niliambiwa mafuta. Niliambiwa maji. Niliambiwa kufanya vitu ambavyo vinabadilisha watu. Leo naweza nikafanya hiki, kesho nikakutana na hiki, nikafanya hiki. Sasa mtu anaweza akaniambia kwamba kama mtu aliniambia kwa mfano, mtu aliniambia ndio, sisitiza lile la nini la mavazi ya kufunga vitambaa. Na yeye aliambiwa hivyo, mzee fulani hapa nchini aliambiwa kwamba watu wako wafunge vitambaa vilemba. Lakini mimi Mungu akaniambia basi wewe hubiri injili. Nikahubiri, wewe panda mbegu, mimi napanda mbegu. Nahubiri injili. Umeweka vitambaa wala sijui umeweka kitambaa, umesuka sijui, umetengeneza nywele, basi usizidi tu ikawa kero basi, maana zingine zinakuwa mpaka zinaleta na harufu. Unasema kama harufu ya utumbo utumbo hivi kama wa madegere hivi. Watu hawakuelewa. Wasichana walikuwa wamejaa kanisani wapo. Lakini Mungu anamwambia Hosea, hey, ondoka, hey, nenda ukaoe kahaba. Akamuuliza nini? Kahaba. Nini? Malaya. Nini? Changu mlango. Bwana asifiwe sana. Wito wa kuoa kahaba aliye na watoto, unitume mimi nikaoe, tutagombana Mungu. Lakini yeye alipewa wito huo, na alipopewa wito huo hakupingana na Mungu. Aliondoka akaenda kwa kahaba, sijui alikuwa na watoto 4 au 7. Kahaba ambaye neno kahaba linawezekana hakuwahi hata kuolewa, lakini alikuwa anazaa kwa kadri anavyokupenda barabarani. Maana kuna wanaozaa kwa kadri anavyokupenda. Akaenda akamwoa kahaba, na baada ya kumleta kahaba akamwoa, Mungu akaridhika, akamwambia tunza na watoto wa kahaba. Jamani, mambo mengine ni magumu. Wito kwamba hatutafanana watu wa Mungu. Ninachokisema ni kwamba hatutafanana. Kama hii Musoma watu wanataka nifanane na wa TAG, nifanane na PAG, nifanane na EAGT, nifanane na TMRC, haikuwepo sababu ya mimi kujiita Bonde la Baraka. Nitakana nivunje kanisa nirudishe. Lakini kwa kusimama hapa lazima Mungu anipatie kitu tofauti na kile kilichokuwa. Na kile pia sio kibaya, lazima kiendelee hivyo hivyo. Na wao wakiwa huko wa EAGT wasijivune kwamba wao ndio wana Mungu. Kama kuna uzinzi wa watoto wa kike na wao wanao,